Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi kutoka Almadrasatul Istiqaama, tumesimama mbele yenu ili kuwaletea igizo la adabu za kula. Bihamdillahi taala, hakika tumeweza kuosha mikono yetu kabla ya chakula, na sasa njooni tusome dua ya kutaka kula kabla ya kula. Bismillahi wa ala barakatillahi wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah. Ah, nimekujua sasa. Kwa nini unatafuna chakula kwa kusali, kwa kutoa sauti? Ni wajibu kwetu kutafuna chakula bila ya kufungua mdomo na bila ya kutoa sauti.
Ah, vizuri ewe, nitazingatia hilo akipenda Allah.
Ah, vipi? Miongoni mwa adabu za chakula ni kula kilichopo mbele yetu, ikiwa ni chakula cha aina moja, wala tusichukue hapa mara pale. Ikiwa ni chakula cha aina moja, wala tusichukue hapa mara pale, wala tusile chakula katika sahani za wengine wala mbele zao.
Ewe kaka yangu, kwa uwezo wa Allah, hakika nimejifunza kwa sababu yako leo adabu za kula chakula. Na je, inafaa kuendelea kula chakula na wewe unatutajia sunna zilizobakia?
Hili linapendeza na zuri zaidi, ewe ndugu yangu. Ikiwa mkeka umetandikwa, sunna ni kukalia mguu wa kushoto na kunyanyua mguu wa kulia, au tukae kwa magoti na matumbo ya miguu yetu kama mfano wa kikao cha sala. Na vile vile tukisahau bismillah, basi tuseme bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Sema nilichokisema.
Miongoni mwa adabu za chakula, kula kilichopo mbele yako
Mashaallah, sadakta ya akhi. Na vile vile tusitoe sauti yoyote.
wakati wa kutafuna chakula.
Mashaallah, sadakta ya akhi.
Kaka, vile vile tusikitie ila chakula vyovyote kitakavyokuwa.
Mashaallah, na mimi nalisisitiza hilo, yani tusikitie ila chakula. Na tukimaliza kule tuseme alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Enyi ndugu zangu, nataraji kutoka kwenu mujilazimishe kuzifanyia kazi sunna na adabu za chakula. Na sasa tusomeni dua baada ya kumaliza kula. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.